Yaani hapa nilipo sijui kama hata tutafika salama. Yaani nahisi kuchanganyikiwa. Anyway, unajua kuendesha gari?
Dada.
Vipi kwani?
Somo ya kijijini nimejifunzia wapi jamani?
Okay. Anyway, tuombe Mungu. Judy mdogo wangu,
Abe dada.
nadhani majibu ya dokta umeyasikia. Hapa sasa nina maumivu zaidi ya maumivu. Badala ya kupunguza maumivu, nimeongeza maumivu moyoni. Nina maumivu haya mawili. Maumivu ya kwanza, nimekosa mtoto. Maumivu ya pili, nimepoteza tunu au nimegawa tunu yangu ya thamani. Manake nimegawa penzi langu kutoka kwa mume wangu kuja kwako. Nahisi kuchanganyikiwa unayeniona hapa. Nawaza, nawazua. Sijui nifanye nini, maana kila kitu, kila njia ambayo nimejaribu kufanya imeshindikana. Natamani niende kuadapt mimi. Ndugu wangu, hii hali iliyopo sitamani ijirudie tena. Ninakuomba tuishie hapa.
Dada, pole sana dada yangu. Pole sana kwa hilo. Hata mimi naumia kama mdogo wako dada yangu. Naomba tusikate tamaa. Sawa? Siku zote muomba Mungu achoki. Mimi nilikuwa na ushauri.
Nakusikiliza. Vipi, mbona umekaa kimya?
Nilikuwa nakwambia labda tujaribu tena. Labda tarehe tulizikosea dadangu. Tulipo hii nitajitegeshea vizuri. Huenda nilikosea tarehe.
We! Mdogo wangu, unaniambia nini? Unaniambia nini mdogo wangu?
Mara ya mwisho tu nikupe furaha.
Hivi wewe, yaani unataka kuongeza maumivu ya kisu kwenye moyo wangu? Unamaanisha nini? Na kuanzia leo sitaki nikuone na mavazi hayo ndani ya nyumba yangu, na shemeji yako akiwa humu ndani, ikibidi toka nje au kae naye mbali. Kaa kule. Sijui kama unanielewa. Nikikukuta na yeye karibu, nikikuhisi au nikagundua chochote, ama zangu ama zako, make nimekwambia.
Uko hapo kama
Yeah, na mimi ndo narejea saa hizi sasa. Nimeona sina funguo, sijui itakuwa katika gari. Nataka nimwite Judy. Kama atakuwa nayo sasa, sijui atakuwepo.
funguo za nini? Za gari ama
Hapo chumbani.
nazo?
Ah, wow, okay, sawa sawa.
Twenzetu.
Sawa.
Vipi habari ya kazi?
Nzuri tu.
Judy, upo?
Nipo.
Habari ya kutwa?
Nzuri.
Okay, mimi nimerudi.
Haya.
Haya, tupo ndani.
Haya.
Haya. Bwana ah. Ah ah. Ah ah.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Mume wangu, nakupenda. Judy, nilikwambia nini? Kumbuka maneno yangu ya mwisho. Sasa ndugu wangu, kwanza nikupe pole, lakini pia naomba unisamehe. Naamini zilikuwa ni hasira. Hata ingekuwa ni wewe, ingetokea hivi. Hebu jaribu kuvaa kiatu changu, utapata majibu. Lakini kwa nini umechukua maamuzi ya kumpigia mama simu ili hali unajua afya ya mama waga na pressure? Ulitaka umuue mama yetu, si ndio? Umemweleza nini sasa? Maana mimi mama kanipigia simu, ameniambia anakuja na hakutaka kuongea zaidi.
Dada bwana, kiukweli mimi utanisamehe tu. Mimi nimempigia, nimemwambia kila kitu. Nishamweleza kila kitu.
Judy, umemweleza mama kila kitu?
Ndio, sasa mimi ningefanyaje?
Manake umemwambia hata mipango niliyokupa, tukakaa tukazungumza kila kitu, kamwambia mama.
Nimemwambia vyote.
Mdogo wangu, kweli hivi? Yani mpaka nashikwa na kigugumizi kabisa yani. Uliwezaje? Ili hali unajua ni kweli ni mipango. Mdogo wangu, basi kama ulitaka pesa ungeniambia, mimi ningekulipa kuliko kuzalisha yote haya.
Dada Juu, mimi ungeniua. Mama si mngempigia simu tena kwa nanili. Mimi nimempigia tu, umeniumiza kidogo. Je, ningekuwa nishakufa.
Okay, fine. Fine. Naomba unisamee mdogo wangu. Nakuomba unisamee.
Sawa.
Lakini hata ungekuwa ni wewe, na imani yangetokea. Wewe unafikiri nilishindwa kuchukua kisu, si ndio?
Na hata hivyo, mimi ile siku nilikuwa tu nimelala ndani. Shemeji nikashangaa naingia chumbani kwangu. Na mimi nikashindwa kujizuia. Sasa hivyo nikaendelea kubaki hapa, shemeji atakuwa tu ananifuatilia na yeye. Mpaka wewe dada, haya ndio uliyataka mwenyewe. Mimi nilikuwa nakukatalia dada yangu. Mbona sasa ndugu tumeshindwa kuelewana? Mpaka unanipiga mdogo wako unataka kuniua kwa sababu ya mwanaume. Dada umeniumiza. Basi na hata hivyo, mambo tusiyakuze sana. Mama mimi akija nitaondoka naye kijijini. Maana shemeji nikiwa hapa nitakuwa namuona. Tamaa zitakuwa tu zinaniingia. Bora nikiondoka mbali nitakuwa simuoni.
Unamaanisha mdogo wangu?
Ndio, kwa sababu mimi nikibaki hapa shemeji si atakuwepo hapa nyumbani. Si nitakuwa namuona. Ndio nitakuja kuuana bure.
Mume wangu, kwani mbona uko hivyo? Si tumeongea tumemaliza.
Hivi unanichukulia mimi na chembe chembe za utaira, si ndio? Unachukuliaje? Sawa, kwako wewe unaona ni kawaida tu yameisha, umeyamaliza. Mmemweleza kitu gani?
Sio mimi niliyemwambia, lakini baada ya pale Judy alimpigia mama akamwambia kila kitu na sababu na vile alivyoumia kichwani.
Ah, sawa, mmemwambia nini juu ya ugomvi wako wewe na mdogo wako?
Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini
Kwa hiyo mdogo wako amemwelekeza ya kwamba sasa mimi na wewe na yeye, yani wote sasa ni wake zangu humu ndani, si ndio? Ambao umeusababisha wewe mwenyewe kwa upumbavu wako. Mama mkwe na mwanzaje? Yaani hebu nielekeze, namsalimiaje? Mama shikamoo. Au habari za saizi, au namkazia sauti? Mimi nina akili zangu timamu. Siwezi kupata aibu ya kipumbavu. Labda nisiwe mimi Katamwa, mtoto wa Kigogo. Najua nimefundishiwa wapi, nimeenda jando la porini. Sina mudi bana. Usinifanye nikapayuka tukaonekana tuna adabu humu ndani. Na ukinitibua na kuacha humu ndani, naondoka, utalala peke yako. Na sije kufanyia hata siku moja mke wangu. Lakini utanifanya tilipweni nitoke, kwa sababu humu ndani kuna waka moto.
moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Maiwe,
Be,
ulivyonipigia simu sijakuelewa vizuri. Umeniambia mdogo wangu ameondoka nyumbani au nilielewa vibaya?
kama nilivyokuambia wifi yangu, ni kweli mume wangu ameondoka nyumbani. Hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini amechukua maamuzi yale. Tulitofautiana kidogo, lakini nimejaribu kubembeleza, yani kama unavyomjua ndugu yako. Napiga simu apokei, nimerudisha wapi, natuma message ya jibu. Nikaamua nikupigia simu wifi yangu. Hata mimi mwenyewe sielewi kwa kweli.
Huelewi kwa kweli. Nikuulize swali. Umetoa ripoti polisi?
Sababu ya kutoenda polisi ni vile anapatikana kwenye simu wifi yangu.
Lakini mimi nimekuwa na imani labda amekuwa na hasira tu, atarudi. Ila kabla ya kwenda polisi nikaona nijulishe familia ambao wifi yangu wewe, unajua wifi yangu wewe ni wa karibu na mimi. Tunaongea mengi, tunashirikishana mengi. Nikaona nitangulie kukwambia wewe. Anapatikana yule, hataki tu kupokea.
Bifi, naona unanikosea. Yaani naona kabisa unapoelekea unanikosea kabisa. Hivi una akili vizuri wewe? Eh? Yaani akili yako inafanya kazi sawa sawa? Hujapiga simu polisi, hujatoa taarifa yoyote, afu unaniambia tu kaka yako anapatikana lakini simu hapokei. Unaongea ukiwa umeshiba mwenyewe, eh? Umenenepeana hapa. Hebu ona ulivyonona. Unaniambia kabisa siku ya tatu kaka yako hayupo hapa. Unajuaje kama ameenda kujiua huko? Kama ametekwa, kama amepata ajali, alafu umerelax tu. Si ndio?
Wifi, kumbuka yule ni mume wangu mimi. Ninampenda. Nampenda sana mume wangu. Si kwamba usije ukafikiri kwamba mimi simpendi, nampenda.
Unaongea hivyo ni kwa sababu sio ndugu yako, si ndio? Hivi angelikuwa ni ndugu yako.
Wifi, niweze kusema kwamba unakoenda ni mbali. Mume wangu nampenda. Nina uchungu na mume wangu mimi. Hatujawa na ugomvi mkubwa vile. Wewe unahisi nafurahia? Wifi, nashindwa kula hata chakula. Yaani naandaa chakula kinashindikana wifi.
Wewe mwanamke ni muongo wewe jamani. Chakula si kile pale wewe. Tena sahani ziko mbili, ya kwako wewe na ya huyu huyu. Alafu sijala wifi, hata chakula ya kipandi. Acha uongo wewe. Macho makavu. Eh? Huna hata uso wa haya wewe mwanamke. Sijala. Mwili tu umekuja hapa unanenepeana tu chakula cha kakaangu. Alafu tusaidiane. Wewe ndio mwanamke. Au hujafundwa kwenu? Eh? Kabisa siku ya tatu unalala unaamka unahesabia tu.
Wifi, mbona kama unaniongeza?
Basi inatosha. Sasa basi nimekuja hapa. Mimi ndo nina uchungu na ndugu yangu. Hapa hakuna kulala, hakuna kula, hakuna kufanya chochote kile mpaka ndugu yangu apatikane. Umenielewa vizuri?
Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Ulibisha odi odi mpaka ndani, ila sikujua mbele kitafata nini. Mgeni njoo mwenye japone, ila wewe umenifanya nikome. Kweli sula solo huwa yaone, iweje napolala weke mibai nichome. Kumbe fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi. Fadhila mfadhili mbuzi, binadamu wana mauzi.